Chunusi usoni, unataka kuwa na ngozi laini, ngozi nzuri, ngozi nyororo ya kupendeza. Wow. Mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu kwa jina Tabarikiwa. Kama uko mpya hapa karibu, kama uko zamani karibu pia. Asanteni sana kwa kila mtu ambaye anaangalia video zangu, ana subscribe, nashukuru sana. Na leo nakuja kuongelea jinsi ya kutoa chunusi, maupele, manini, mabaka mabaka, kila kitu kutoa usoni. Na sio kama nakuja kuonyesha ni mask gani au nitumie mayai sijui vitu gani. Hapana, nakuja kuambia jinsi mimi ninavyoosha uso wangu, vitu gani nafanya kuosha uso wangu ili ngozi yangu ikae vizuri, nisipate mabaka mabaka. So tunajua kwamba uso ni sebule jamani, ni sebule ya mwili. Kama uso hujakaa vizuri, wewe mwenyewe unakujisikia vizuri. Na uso tunasahau kwamba ni uso ambao uso unaingia kila kitu chochote kile. Mvua inakuja inapiga, jua inakuja linapiga, sijui upepo unakuja unapuliza, kila kitu tunapaka vitu, tunapaka kila kitu usoni, unapaka makeup tutorial, unapaka foundation, unapaka kitu kile, unapaka hiki, unaweka hiki. Lakini tunasahau kwamba mwisho wa siku tunapaswa kuheshimu na wenyewe, kuupa pause, yani kuupa break jamani. Hey. Kitu cha kwanza mtu ambacho unapaswa kufikiria kwenye uso wako ambacho mimi nimefanya na kimenisaidia, achana kununua vitu nandi mafuta au lotion au sabuni za expensive. Tumia vitu ambavyo ulivyo navyo nyumbani. Tumia aloe vera, tumia mafuta ya nazi, tumia yani jipake na mafuta ya nazi, tumia mafuta ya alizeti, tumia vitu, tumia asali kutoa mabaka mabaka usoni, tumia vitu vile ambavyo sio, yani vitu ambavyo ni vya asili, vitu ambavyo sio vya kutengeneza. Hujui vitu ambavyo wanatengeneza, sijui wanaweka vitu gani gani, vitu gani gani wanaweka, hujui ni vitu gani wanaweka mle. Na hivyo vitu labda kama wewe una uso ambao sio wa kawaida, ambao haunanilii, ambao haufurahii kila kitu unachoweka usoni mwako. Kwa hiyo mtu unapaswa ufikirie uso wako kwanza. Achana kununua vitu vya expensive vya hivyo. Havina nani yoyote. Ni vitu hivi vitu expensive ndio wanachukua, kwa mfano mafuta ya nazi, wanachanganya kijitu kidogo mle ili vitu visiharibike. Unanunua, lakini ukichukua mafuta ya nazi ambayo yako mafuta ya nazi tu au kitu chochote kile ambacho hakijachanganywa na vitu vingine kitakusaidia zaidi kuliko hivyo vya kununua bei. Mimi sinunui vitu vya bei. Mimi natumia ile sabuni yangu ninayojua, natumia mafuta ya nazi, natumia mafuta ya shea butter, vitu kama hivyo. Na tangia nimeanza kutumia hivyo vitu, uso wangu umekuwa mzuri, ngozi yangu imekuwa laini, imekuwa ya kuvutia. Shida tu. Okay. Kitu ambacho unapaswa ufanye, watu wengi hatunawagi mikono tukija kunawa uso. Muongo jamani, au ni mimi tu ambaye sina mikono? Lakini mimi siku hizi nimeanza kunawa mikono. Unapaswa unawe mikono yako ukija kunawa uso wako, kwa sababu kwenye mikono kunaweza kuwa kuna uchafu, kuna bakteria, kuna vitu gani. Hujui ulivyo umelaa usoni, umejikuna wapi? Umejikuna kichwani, umejikuna miguuni, umejikuna sehemu zote za mwili. Na kila sehemu ya mwili ina bakteria 200 na kuzidi na elfu. Kwa hiyo unakuja unaweka usoni. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho unakuwa umenawa. Kwanza nawa mikono yako vizuri, afu osha uso wako, okay? Kwanza, afu kitu kingine cha pili, hautoi makeup kwanza. So sasa usipotoa makeup kwanza ukaja tu na sabuni yako ukanawa usoni, unakuja fanya kitu chochote na kuwa ngozi na nini, vituni vya ngozi vinakuwa havijafunguka ili yani utoe kila kitu usoni. Kwa hiyo toa makeup kwanza, afu na usoni. Na unatoaje makeup? Kuna vitu vya kutoa makeup, chukua mafuta ya nazi, toa makeup yako. Kuna video yangu nimefanya hivyo, unaweza ukaiangalia, nitaiweka hapo chini uiangalie jinsi ya kutoa makeup. Alafu unaona unanawa uso wako, okay? Na kitu kingine ni kwamba yani tunaosha uso wetu mara kwa mara. Jamani, uso wako unaweza kuosha mara mbili kwa siku au mara moja pia, lakini mara mbili ni sawa. Lakini ukiosha mara kwa mara unasababisha unakauka. Na kama unajua tena sabuni inachokifanya nini? Ukinawa uso wako na sabuni mara kwa mara, sabuni inachofanya inatoa uchafu, inatoa mafuta yote. Wewe unaona mtu kama unaosha sufuria lina mafuta, ile sabuni inatoa mafuta. Na uso wako inafanya hivyo. Sabuni kazi yake ni kutoa uchafu wote ambao uko usoni na kutoa mafuta yote ambayo kwa usoni. Kwa hiyo saa nyingine kama hujapaka kitu chochote usoni, makeup au vitu gani, tumia tu maji kunawa uso wako. Inaweza kuwa asubuhi Au unaweza kawa jioni kama hujapaka kitu chochote usoni cha kufanya kwamba lazima unawe na sabuni, tumia tu maji ili mwili wako upate break kwenye, yani uchukue tu pause kwenye sabuni. Kwa hiyo na sabuni saa nyingine mtu unapaswa yani uitumie taratibu, tumia mara moja au mara mbili, lakini ukitumia mara nyingi inasababisha uso wako unakauka na hauzalishi mafuta vizuri. Okay? Na kitu kingine, haunawi, yani ukishanawa uso wako ukaosha vizuri au safishi, yani au suuzi vizuri uso wako. Na usiposuuza vizuri, sasa sabuni inabaki humu kwenye umu au huku. Sababu watu wengi tunasahau, na ukishaangalia watu wengi unakuwa unaweza kuwa na viupele humu, chunusi humu, humu kuna visijui vitu gani. Kwa hiyo unasahau kusafisha uso wako vizuri, kusuuza na maji vizuri. Kwa hiyo usisahau kusuuza na maji vizuri uso wako ukishanawa. Yeah. Kitu kingine, yani ukishanawa usoni unajipangusa sana na taulo hivi. Usifanye hivyo, chukua tu taulo yako, chukua muda wako, unataka kupangusa hivi uso wako tu vizuri. Yeah, sababu ukifanya hivi unakuwa kama unakwangua ngozi na inakuwa sio vizuri, okay? Na unapaswa utumie taulo ambayo iko, yani sio ngumu, taulo ambayo ni nyepesi na au sio lazima kitu chochote ambacho ni kizuri ambacho unaweza kuweka kwenye ngozi yako. Na kitu kingine tunasubiri kupaka mafuta sasa. Ukishanawa uso wako, usisubiri kupaka mafuta. Umeshanawa uso wako, chukua taulo, pangusa vizuri uso wako, chukua mafuta yako, paka usoni. Usisubiri nusu saa, usisubiri saa nzima, sababu unapaswa, yani unapaswa upake mafuta hapo hapo, kwa sababu hapo bado uso wako unakuwa bado upo, yani bado unakuwa upo vizuri. Kwa hiyo ukisubiri kupaka mafuta, uso wako unakauka, na ukishakauka inakuwa vigumu kuingiza mafuta ndani ya uso, yani kulainisha uso vizuri. Kwa hiyo paka mafuta hapo hapo umemaliza kunawa uso wako. Okay? Na nadhani ndio hivyo vitu kwa leo ambavyo nilikuwa nataka kusema. Kama nimesahau tawaambieni. Na asanteni sana sana kwa kuangalia video zangu, na kama una swali lolote la kuniuliza mimi, unaweza kucomment hapo, au kama unaona linakuhusu wewe au hutaki mtu tajue, unaweza kuniuliza kwa Facebook, kwa Instagram, yote ile utakavyojisikia. Na ya, asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Tutaonana kwenye video nyingine. Bye.